Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Leo ni tarehe 6 Aprili mwaka 2019. Oh yes, karibu sana katika Global Leo. Mimi ni Mr. Leo, naitwa Joel Mbumi. Tarehe kama ya leo, tarehe 6 Aprili mwaka 1808, jamaa aliyejulikana kwa jina la John Jacob Astor alifungua rasmi kampuni yake iliyoitwa Kampuni ya Furs ya Marekani iliyokuwa na makao yake makuu jiji la New York nchini Marekani. Kampuni yake hiyo ilikuwa ikijihusisha na biashara za manyoya kwa lengo la kuimarisha biashara ya manyoya nchini Marekani mwaka 1830 na ikawa ni mojawapo ya biashara kubwa sana na yenye utajiri mkubwa nchini Marekani na kumfanya awe milionea wa kwanza barani Amerika na maarufu wa sanaa kwa miaka hiyo hapo. John Jacob Astor alizaliwa Ujerumani tarehe 17 Julai mwaka 1763. Alihamia England akiwa kijana na alifanya kazi kama mtengenezaji wa vyombo vya mziki na baadaye huko alihamia Marekani baada ya vita ya mapinduzi ya Marekani. Alipofika Marekani ndipo alianza biashara yake hiyo ya manyoya ambayo mpaka kizazi cha sasa tunajivunia na tunaishi katika mawazo yake. Mbali na yeye kubuni mavazi ya manyoya yaliyotumika kwa wakati huo katika kizazi chetu pia hiki, kuna baadhi ya wabunifu mbalimbali duniani wakaamua kuliendeleza wazo lake na kubuni mavazi ya aina mbalimbali kwa kutumia manyoya. Mavazi hayo yamekuwa yakivaliwa na watu wa nyanja mbalimbali na maarufu na hata wasio maarufu duniani. Kwa hapa Tanzania, miongoni mwa watu ambao wameshawahi kuvaa na upendelea kuvaa mavazi hayo ya manyoya ni mwigizaji wa filamu za Kitanzania, yani Bongo Movie, anaitwa Jacqueline Wolper. Kama unavyomuona kwenye video hapo, kavaa kinguo chake fulani hivi kizuri cha manyoya cheupe. Na nje ya Tanzania wasanii kama P Diddy kama unavyomuona hapo kwenye picha, Chris Brown kama unavyomuona kwenye picha, na hapo mdada mzuri mrembo pembeni yake umevaa mavazi hayo ya manyoya. Umeona eh? Umeona? Kwa hiyo tunaishi katika mawazo ya John Jacob Astor ambaye yeye ndo alianzisha hii biashara ya manyoya na alianzisha kubuni hizi nguo za manyoya. Kwa sasa mbunifu huyu na mwanzilishi wa biashara za manyoya John Jacob Astor ni marehemu. Alifariki tarehe 29 Machi 1848. Kwa leo nimekusogezea hiyo hapo. Kesho je, kuna nini? Usikose kufuatilia Global Leo hapa hapa ndani ya Global TV. Mimi ni Mr. Leo Joel Mbumi. Mpaka wakati mwingine. Ciao.